Inakuwaje? Niite Eric Mukabwa, tuko maeneo ya Mumias, huku ni Kakamega County, na tumekuwa tukipita tukaona sio vizuri tukose kuliangazia hii swala la Kenya Power. Vile unaweza angalia, hii ni waya ya stima ambayo iko na moto, si ati imezima, na naambiwa tu na jamaa hapa hii waya imeanguka like 3 days ago. Umesema ni siku ngapi hii waya imeanguka?
Siku 3.
Siku 3.
Yeah.
Na wamepiga simu kwa Kenya Power?
Sijafahamu.
Kenya Power hawajajua hii story.
Kama ungekuwa unajua ungekuwa ameshakaa.
Hii waya vile unaweza kuwa unaangalia hii waya imepita pale kuanzia pale katikati ya barabara na imecross imekuja mpaka hii waya ndio hii hapa. Kenya Power, kama mnaweza kuwa mnajua haya maeneo ya Bimamu hapa Mumias, Bimamu Village, mnaweza kuangalia vile natembea na hii waya vile imepita chini, na hii ni hatari sana kwa sababu kuna wanyama hapa, kuna watoto wanapita hapa, kuna wamama pia, kuna magari. Unaweza ukaangalia vizuri kabisa, na hii ni kazi ya Kenya Power. Hii hata si kazi ya serikali, hii ni Kenya Power ku make sure hii waya inatolewa hapa, kwa sababu hii waya inaweza ua watu wengi. Hii waya inaweza kuwa na madhara kwa wenyeji wa hii kijiji, wakazika watu wengi sana. Hii waya unaweza kuwa unaiangalia, alafu mtuambie nyinyi kama Kenya Power kazi yenu ni gani? Kwa sababu sisi tukipita hapa, nimepanda pikipiki hata sijui huko mbele tunaenda kupita aje. Naangalia hii waya imepita, imecross barabara kabisa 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 kabisa, na watu wa Kenya Power wako kwa ofisi wamekaa, na stima vile mmepandisha, hamwezi kutuambia, hamwezi kuja upesi mkatatua hili swala, kwa sababu hili swala ni swala hatari kwa wenyeji wa Bimamu. Naweza ukaangalia, nitawatembeza kutoka pale kuanzia pale kwenye mti kufika huku. Hii waya inaweza ikaleta madhara mengi kwenye hiki kijiji cha Bimamu, hasa kwa watoto wadogo ama kwa ule mtu mwenye hajakuwa amekuja maeneo haya alafu akapita hata dhani kama kuna waya ya stima na vile kunanyesha, atashika na wakuwa wawili akuwe watatu wakuwe wanne ama wakuwe hata 10. Kama itakuwa ni usiku wa manane na haitabembeleza mtu yeyote, itapiga watu na itaua. So Kenya Power, kama mnaweza kuwa mnasikia hii story, mje upesi mtoe hii waya hapa, muirudishe vile inafaa, kwa sababu kama ni stima Wakenya wanalipa, kama ni stima wenyeji wa maeneo haya wanalipa, right? Saa hii token tunatumia, kama huna stima, kama huna pesa ya kuweka kwa token, au utakuwa na mwangaza. Ni dhahiri kuwa Wakenya wanalipa ushuru, wanalipa bills za stima. Hii waya iko katikati kabisa shamba na iko chini kabisa, vile unaweza kuwa unaiangalia chini kabisa, hata mimi mwenyewe siwezi karibia na kuonyesha mbali. Na hii ni waya iko na moto, si ati hii waya haina moto. So Kenya Power, kama mnaweza kuwa mko around, muje maeneo ya hapa Mumias, kijiji kinaitwa Bimamu, mtoe hii waya kwa sababu ni hatari sana kwa watoto, kwa wanyama na kwa wazee na kwa kila mtu mwenye anaishi maeneo haya. So langu ni nyinyi muje, ama msipokuja na watu wa serikali ama chifu wa eneo hii, piga ripoti haraka, hii waya itolewe hapa. Imecross kwenye barabara kabisa, hata gari haliwezi kapita hapa hivi. Gari haliwezi likapita kabisa kabisa kabisa. Na Wakenya wanalipa ushuru hapa. Hata tulaumu serikali, tunalaumu tu ofisi ya Kenya Power, waje watatue hili shida, hii shida ama watatue hili tatizo. Mimi mwenyewe siwezi nikapita hapa kabisa kabisa, nitahafu kuinama chini ili pikipiki ipite ndio mimi nipande. Ukiangalia hata mwenye jamaa wa pikipiki ndio anakuja hapa, mwezi pita kama mmebebana, na hata kama mtapita mkuwe careful kabisa, kwa sababu hii ni waya kabisa iko kwenye barabara, ime cross barabara kabisa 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 kabisa. Hii ni stima, hii ni stima. So mtuambie nyinyi kama Kenya Power mko kwa ofisi mnafanya kazi gani? Wakati Wakenya wanalipa ushuru na hamwezi kuja mkatatua dunia. Tuseme kama watu watafariki kwa hii kijiji, nani atalipa hiyo stima? Bro, kuwa careful eh. Juu hiyo ni stima bro.
Kuwa careful kabisa kabisa. Hiyo waya isiguze mahali kabisa. Unaona vile kuna shida. Unaona vile kuna shida. Kuna shida kabisa hapa hapa hapa. Kuna shida kabisa. Hawa ni wamama wanaweza kuwa wamekuja wapite wapate hawajui watashika hiyo waya. Kama vile wako watatu hivyo watakufa. Sijui stima si mchezo. Mama, habari yenu? Hii shida imeanza lini hapa?
Leo.
Amuoni hii waya na yenye stima?
Ni leo ilianza usiku.
Leo usiku. Na hakuna ripoti, hakuna mtu amepiga ripoti hii waya kuja tolewa kwenye barabara.
Sisi hatujui.
Koo yaani muyaka nikukhora ifula nomba
Kata fwe khwitsukhane lwaya luno lwishile.
Shikenyeche toto vakhupe isimu.
Ilurula iliya nilwo lwishile.
Hii waya imetoka pale na imeenda paka kule. Imepita katikati ya barabara. Watoto wenu wakija hapo wakishika hii waya itawapiga na iko na stima.
nabwene shoveyire ta.
Sasa iwe yikhala tsa yao ukhupe isimu vakhupe lano khulekha.
Esie ngewanje shikuru shene shavaretsanga khumupaka.
Sasa mimi napiga simu aje na mimi si mwenye, mimi sijui haya maeneo. Mimi ni mgeni hii maeneo. Nataka tu mwambie wale wahusika wakuje watoe hii waya.
Wavavola luwaya lwemesibwe.
Hiyo tu ndio inaweza saidia. Kwa sababu
Oluwaya vavola niwitisiakhu utsile.
unaweza ukaangalia mtu wa pikipiki vile ana struggle kupita.
Lano nga varula khukanisa vari.
Angalia. So tutakuwa tukiangazia tujue kama hii waya wale chifu ako karibu, chifu hapa ako karibu.
Huko mbele huko. Sub-chief
Sub-chief
Hakuna mtu anajua kwa chief.
injelekha iyo.
Unajua kwa chief bro?
Kwa chifu ni huko upitie njia.
Okay. Okay, guys, tutakuwa tukitafuta chief wa maeneo haya juu hata wamama hawajui kwa chief mwenye anawalinda, alafu tujue kama waya itatolewa ama atapiga simu juu chief ni mtu wa serikali, so pia hii ni kazi yake ajue wenyeji wa hii kijiji watakaa namna gani. Bye bye, shalom. Ni Eric Mukabwa. Bye bye.